Washukiwa watatu tumearifiwa kwamba wamejeruhiwa huku wengine sita wakifanikiwa kutoroka walipokuwa wakihamishwa kutoka kituo kimoja cha polisi hadi kingine katika kaunti ya Kisii. Mmoja kati ya waliojeruhiwa sasa inasemekana kwamba atalazimika kukatwa miguu baada ya kuanguka na kuvunjika vibaya aliporuka kwenye gari la polisi. Mwanahabari Elaitha Ogoti anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Kisii.
Ni katika chumba cha kupokea wagonjwa wa dharura katika hospitali kuu ya Kisii. Wagonjwa mbalimbali wamefikishwa hapa. Miongoni mwao ni washukiwa watatu ambao wamejeruhiwa vibaya.
Sasa unajua walianza over sudden, na kuna hizi vitu walikuwa wanaweka kwa mdomo, hizo makubeli hizo. So mahali tulifika hapo kwa mlima ndio wakaanza kuulizana mambo ya pesa.
Walikuwa wakisafirishwa kutoka kituo cha polisi cha Ogembo hadi kituo cha polisi cha Kisii kusubiri uamuzi wa mahakama kuhusu tuhuma zinazowakabili.
Hawa vijana vile wanaanza kuulizana pesa, mmoja akasimama akasika yule mwingine hapa. Vita ikaanza hapo. Askari wakaamuka, wakaambia wachana, wakakataa.
Kwenye tukio hilo washukiwa watatu walijeruhiwa vibaya baada ya kuruka kutoka kwenye gari. Sita walifanikiwa kutoroka huku wengine 15 wakisalia kwenye gari. Polisi mmoja alijeruhiwa.
One had a crash injury to one of the lower limbs, and we are planning to take him to theater for a possible amputation of that limb. Another one got a bullet injury to the upper arm. That one I think will be repaired in theater. Our surgeons are busy working on it.
Kamanda wa polisi Kisii Simon Kiragu ametoa wito kwa raia washirikiane na polisi kuwatambua washukiwa hao kwa kuwa ni wahalifu sugu.
Two of them were robbery with violence, others stock theft, defilement, house breaking, and others burglary.
Elaitha Ogoti, KTN, Kisii.